Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji. Leo tutakuwa na somo ambalo linahusu umuhimu na faida za kuombea watoto. Umuhimu na faida za kuombea watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangulizi wetu tutasoma kwenye kitabu cha Ezekieli 16, Ezekieli sura ya 16 mstari wa 20 na 21. Ezekieli 16, 20, 21. Anasema, pamoja na hayo uliwatwaa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu, hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao? Ni nini natamani tukiangalia kwenye huu mstari? Anasema uliwatoa watoto wangu ulionizalia, watoto ulionizalia. Mara nyingi kwenye familia zetu au sisi ambao tuna watoto au wale wenye walezi wanaolea watoto, tukisha kuwa na watoto tunafikiri watoto tulio nao ni watoto wa kwetu. Wale watoto tumepewa kwa dhamana ambao Mungu amepitisha kwetu tuwe nao, lakini hao watoto ni mali ya Bwana, sawa sawa na kitabu cha Zaburi 24 mstari wa kwanza. Anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama wewe ulivyo mali ya Bwana, ndivyo na hao watoto ulio nao ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ni nini kinafanyika? Mimi kama mzazi au mlezi nina wajibu mkubwa kwa huyo mtoto ambaye nakuwa naye. Kwa hiyo cha msingi inabidi mimi wajibu wangu mkubwa kuhakikisha yule mtoto namweka kwenye njia zilizo sahihi, ambapo atasimama hapo akaweza kumzalia Mungu matunda. Bwana asifiwe sana. Fatana nami tena kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza tuangalie kwa nini tunahimizwa au kwa nini nimesema umuhimu na faida za kuombea watoto. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Samueli wa kwanza 12:23, neno la Mungu inasema, lakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Kwa hiyo kumbe nisipoombea watoto wangu ni sawasawa na kutenda dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo ninapokuwa nikiombea watoto natengeneza mazingira mazuri ya watoto wangu kusimama katika njia zilizo sahihi. Na ndio maana tumesema umuhimu na faida za kuombea watoto. Anasema nitawaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyonyooka. Nitawaelimisha katika njia njema na kunyooka. Kwa hiyo mimi mzazi au mlezi, kazi yangu kubwa ninapoombea watoto, ninawafundisha wapite katika njia iliyonyooka ambayo hata kesho na kesho kutwa mimi mzazi sipo au mlezi haupo, huyo mtoto atasimama katika hiyo njia ambayo tayari wewe umekuwa ukimwekea kupitia kumwombea na kumfundisha njia za Mungu, atasimama akiwa katika njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Neno hilo hilo tunakuja kulipata kwenye kitabu cha Yohana. Mambo haya aliacha ameyazungumza Bwana Yesu. Kitabu cha Yohana, Yohana 17 mstari wa 9. Yohana 17 kuanzia mstari wa 9 anasema, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wa kwako. Hawaombei wengine, anawaombea hawa ambao amepewa. Kama sisi ambavyo wazazi tumepewa watoto, wajibu wetu sisi ni kuhakikisha hao watoto tunawaombea wanasimama katika njia iliyonyooka. Na anaendelea kusema kwenye mstari wa 10, anasema, na wote walio wangu ni wa kwako, walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Nilipokuwa pamoja nao, nilipokuwa pamoja na hao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Nasema, na sasa naja kwako, na maneno hayo nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nawapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Mimi siombi kwamba uwatoe ulimwenguni, bali uwalinde na yule muovu. Maombi ya kwangu ambayo nakuwa nawaombea watoto. Hatuwezi kuwatoa watoto wetu kwenye hii dunia ambayo imejaa vitu mbalimbali, ina vitu ambavyo kwa kweli vinavuruga watoto wetu, ambavyo yamkini wewe mzazi au mlezi, vitu vingine ukiviangalia wewe unaweza kuvipuuzia, lakini mtoto wako hawezi kuvipuuzia. Vingine anaanza kuvichunguza, anaingia kwenye hiyo mitandao, anaanza kusikia watu wakizungumza, na yeye anataka kufanya kama hao wanaofanya, wakati wewe huwezi kufanya. Yesu alisema mimi simo tena ulimwenguni. Wewe unaweza hayo mambo mengine unayoona kama yanavuruga watoto kwako ni kitu ambacho hakina maana tena, lakini watoto wetu wakati huu walio nao ni wakati mgumu sana, wanataka kuchunguza kila kitu, na utandawazi ulivyo, watoto wetu wanafuatilia kila kitu kwenye hizi simu, kwenye mitandao humu wanafuatilia vitu ambavyo ndivyo vinavyoendelea kuwapotosha. Kwa nini sasa tuwaombee? Tunapowaombea anasema nawaombea ili uwalinde na yule muovu. Kwa hiyo ni muhimu na faida kubwa kuhakikisha mzazi na mlezi unaomba kwa habari ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia na kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi 121 mstari wa 7 na wa 8 anasema Bwana atawalinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana atakulinda na mabaya yote. Anasema siwaombei watoe ulimwenguni kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Yohana. Sio kwamba utawatoa, watakuwemo humu kwenye ulimwengu uliojaa vitu vingi ambavyo ni vingine ni chukizo kwa Bwana, ni vingine ni hatarishi, lakini anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Mtoto wako hatalindwa kama wewe huna tabia ya kuhakikisha kwamba unamuombea mtoto wako, unamweka kwenye mikono ya Mungu, unamtengenezea mazingira ya kulindwa. Kumbuka kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, wakati shetani anazungumza na Mungu kwa habari ya maisha ya Ayubu, na akamwambia Ayubu akuchi bure ni kwa sababu umemzingira kwa ukigo pande zote. Kwa hiyo naweza nikasema tunapokuwa tukiwaombea, nini tunachokifanya? Tunawawekea ukigo, tunawawekea wigo, tunawazingira, tunawaweka kwenye mikono ya Mungu. Na ndio maana nasema kwa jina lako uwalinde. Na sisi kazi yetu tunapokuwa tukiombea watoto, kazi yetu sisi ni kuwaombea watoto wetu walindwe na yule mwovu. Ndio maana nasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Watoto wetu watalindwa na mabaya yote. Na ndio maana ni muhimu sana mzazi, ni muhimu sana mlezi kuhakikisha unaomba kwa habari ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tusijifariji kwamba watoto ni wa kwetu, sina atakaye nidai. Iko siku madam Mungu amekupa neema na amekupa upendeleo kupitishia watoto wake kwako. Yaani wewe umetumika kama chombo kwa ajili ya kumletea uzao duniani kwa kusudi lake. Maana kila mmoja, kila mtoto aliyoko kwenye uso wa nchi, Mungu amemleta kwa makusudi yake maalum. Kwa hiyo sije ukasema watoto ni wa kwangu naweza kuwapeleka mimi ninavyotaka, au wakiharibikiwa wameharibika. Hapana, Mungu amewapitisha kwako kwa kusudi maalum kwamba apate kujitwalia utukufu kwenye uso wa nchi. Atakaposema anatafuta daktari, amepitisha kwako wewe mzazi kutengeneza huyo daktari. Ameweka kwako mtoto huyo ili uhakikishe unalinda lile kusudi la Mungu, kwamba huyu mtoto amewekwa hapo ni mchungaji, hawe mchungaji kweli, shetani asije akamvuruga. Ndio maana hapa ametuambia Bwana atawalinda na mabaya yote, Bwana atawalinda watokapo na waingiapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusijifariji kwamba watoto ni wa kwetu, kwamba tunaweza tukawapeleka kwa jinsi ambavyo tunataka sisi. Hapana, tuna wajibu. Ndio maana kwenye kitabu hicho cha Samueli 12:23 anasema nisimtende Mungu dhambi kwa kutokuwaombea ninyi. Kwa hiyo kumbe nisipoomba mimi mzazi kwa habari ya kuombea watoto wangu ni sawasawa na kutenda dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo ninakukumbusha mzazi mwenzangu na wewe mlezi ambao una dhamana ya kuwa nao watoto ulio nao, hakikisha unachukua muda wako kila wakati kuomba kwa habari ya watoto wako ili usije ukamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini huwa kinatokea? Mara nyingi sisi kama wazazi huwa tunakimbizana na watoto kutafuta watumishi, kutoa sadaka mahali ambapo tunaona watoto wetu wameharibika. Lakini sivyo hivyo Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Kama nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, hakikisha hao watoto wako, nisisubiri watoto wangu au usisubiri watoto wako usikie kwamba kuna tabia chafu ambazo wanazo, ndipo ukaanza kuhangaika kuwapeleka kwenye maombi, kwa kutoa sadaka au kupeleka wachungaji. Simaanishi kwamba ambaye wewe unaona mtoto wako tayari ameshaingiliwa na tabia zingine ambazo si nzuri, nikakwambia ukafikiri kwamba nasema usiwatafute watumishi kwa habari ya kuombewa. Hapana, ni muhimu sana wapeleke watoto wako waombewe. Lakini nini ambacho tunatakiwa kufanya?
Tunatakiwa kutanguliza watoto wetu kabla hata hawajaharibikiwa, yani kuwakabidhi kwenye mikono ya Mungu, kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kuhakikisha kwamba wale watoto tunaweza kuwalea na kuwatunza katika njia ambazo Mungu anataka pasipo msaada wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza, tunamuona Ana nini alichokifanya. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 anasema, naye alipomwachisha kunyonya akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Na yule mtoto alikuwa ni mtoto mdogo. Alimchukua pale tu alipomwachisha kunyonya, akamchukua mtoto na sadaka, akaenda naye hekaluni. Alienda kufanya nini? Alienda kumkabidhi mtoto kwa Bwana na kumpeleka mikono mitupu, akampeleka na sadaka. Wakati mwingine wazazi tukisikia habari za sadaka, toa sadaka kwa habari ya watoto, huwa tunachukulia kwa mitazamo mingine ambayo sio sawa. Lakini nataka nikwambie, hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake unapokuwa. Ukimweka madhabahuni kwa Mungu mtoto, sasa hivi hatuwezi kusema kwamba tutabeba watoto wote tulio nao majumbani mwetu tuende tuwaweke kwenye madhabahu mahali tunakotuabudia. Nini kinachofanyika pale ninaposema nampeleka mtoto wangu kwenye madhabahu? Napeleka sadaka kwa jina la mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana hapa tunaambiwa Ana nini alifanya? Alipomwachisha tu kunyonya, alikuwa ni mtoto mdogo, akampeleka madhabahuni, akampeleka na sadaka. Nini kilifanyika? Akasema nao wakachukua huyo ng'ombe wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yangu, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapo nilipomuomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Akamwambia, sio tu alitoa tu sadaka, anarudi tena kwa maombi. Anamwambia Mungu, mimi ndio yule mwanamke niliyokuja kwako nikiomba mtoto, na mtoto niliyepewa ni huyu hapa, ninakurudishia wewe. Kwa nini? Anajua kwamba siwezi kumlea mimi huyu mtoto peke yangu pasipo msaada wako. Hata nikisema nikae naye, kwa sababu nishatukanwa kwa hali ya ujane, ya utasa, kwamba sina watoto, nimeishi katika maisha ya fedhea kwa sababu sikuwa na watoto. Lakini alichokijua ni kimoja, akisema hapana, madam Mungu wewe ndio uliyenipa na mimi nakurudishia wewe. Alimpeleka akiwa mdogo, hakusubiri mtoto aharibike. Kwa hiyo na sisi wazazi tujifunze kupitia kwa mwanamke huyu ambaye alipomwachisha tu mtoto akampeleka madhabahuni. Na sio tu kwa habari ya Ana, tunaona hata Mariamu alipomzaa Yesu alimpeleka hekaluni akiwa na njiwa, akiwa ni bado mtoto mdogo. Kwa hiyo na sisi tusiwe tunasubiri watoto wetu wanaharibika, tuwapeleke watoto wetu kwenye madhabahu ya Mungu wakiwa bado wako vizuri, ili tuwakabidhi kwenye mikono ya Mungu, kisiwepo kingine cha kuweza kuwavuruga, kama ambavyo amesema kwenye ile Zaburi ya 121:7-8, anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo wewe unavyokuwa unazidi kumsogeza mtoto kwenye madhabahu ya Mungu, unavyozidi kumweka kwenye mikono ya Mungu, ndivyo unavyozidi kumtengenezea mtoto ulinzi na kumwekea wigo ili huyo mtoto aweze kukaa salama. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huwa tunasema watoto wetu, neno la Mungu linasema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe leo, ni kweli watoto wetu wanafundishwa na Bwana, lakini usipomkabidhi Mungu hawezi kushughulika na kitu ambacho hujamkabidhi. Na tunamkabidhi Mungu kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Ni vya kwake, lakini kwa maana alishatupa sisi, akatupa dhamana ya kuwa nao watoto, anasubiri tumrudishie kupitia maombi na sadaka zetu. Kwa mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5, kitabu cha Ayubu, samahani, Ayubu sura ya kwanza, unamwangalia Ayubu anasema alikuwa akichukua sadaka yake, anachukua sadaka, anaenda anatoa kulingana na idadi ya watoto wake, na akasema yamkini huko walipokuwa walimkufuru Mungu, au huko walikokuwa walimtenda Mungu dhambi. Anawakabidhisha tena kwa Bwana kupitia sadaka. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa nataka nikuulize, Atajuaje kwamba hapa nashawishiwa kama wewe mzazi una mazingira ya kumfundisha mtoto na kumpeleka katika njia iliyonyooka, kama ambavyo tumeona kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza 12:23, anasema na mimi nitawaombea na nitawafundisha, nitawapeleka katika njia iliyonyooka, njia iliyo njema na kunyooka. Kama mimi sina tabia ya kufundisha na kuwapeleka katika njia iliyonyooka, hawatajua kwamba hapa tunashawishika, wala hawezi kujua kwamba hili jambo ni baya. Lazima mimi niwe na kawaida kama mzazi kuhakikisha huyu mtoto nampandia mbegu njema ya kimungu, kumfundisha neno la Mungu. Mwingine ambaye ni mdogo sasa hajafikia hatua ya kufundishika kuelewa kwamba hiki ni kibaya. Kazi yangu ni moja, kama Ana alivyofanya, ni kumwombea na kupeleka sadaka, ni kuomba na kutoa sadaka. Lakini yule ambaye ameshafikia hatua ya kuelewa kwamba hiki kibaya, hiki kizuri, hakikisha unachukua muda wako kumfundisha na neno la Mungu, ili hata siku atakapojua, atakaposhawishika, atakapopita kwenye mazingira magumu, hawa anajua kwamba hapana, hiki mama yangu, baba yangu, shangazi yangu, mjomba wangu waliniambia kwamba hiki kitu ni kibaya, hiki kitu nisifanye. Kwa sababu gani? Anaposema mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, nini kitakachomshtua ndani kwamba hapa nashawishika, kwamba hapa nisiende? Tunajua watoto wetu wanakaa kwenye mazingira ya shuleni, wanaishi huko, hatuko nao kwa muda mwingi. Watoto wetu wanakuwa mashuleni kwa muda mwingi, na huko wanapokuwa siwezi kusema kwamba tutaweza kuwafuatilia. Sisi tunakuwa majumbani, watoto wako shuleni. Nini kinafanyika? Ile tu kwa kadri unavyokuwa umemjazia neno la Mungu na unamweka kwenye mikono ya Mungu kwa njia ya maombi na sadaka, kadri unavyokuwa ukimfundisha na kumjazia kile kitu. Kwa hiyo hata siku atakapoambiwa labda leo turuke ukuta, anashawishiwa kuruka ukuta, sauti yake ndani huko anasikia sauti ikimwambia baba alinikataza, mama alinikataza. Nani anakuwa anachukua hiyo nafasi? Roho Mtakatifu, kwa sababu umemkabidhisha kwake. Kwa hiyo anakuwa akimlinda. Ndio maana anasema Bwana atakulinda na mabaya yote, yale mabaya hayatampata, kwa sababu pale pale anapoingia katika hali ya ushawishi ndipo Roho Mtakatifu anaingia kumkumbusha. Maana ndio kazi ya Roho Mtakatifu tuliyeachiwa, anasema atatukumbusha, atatufundisha. Sasa pale ambapo anaingia kwenye ushawishi, Roho Mtakatifu anaingia kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ni kitu gani ambacho huwa kinatokea sisi kama wazazi na walezi tusipo waombea watoto wetu? Bwana asifiwe sana. Ni nini kinatokea sisi wazazi na walezi tusipo wafundisha na kuwaombea watoto wetu? Kitabu cha Waamuzi sura ya pili, Waamuzi sura ya pili mstari wa 10. Waamuzi sura ya pili. Ni kitu gani kinatokea kwa kwetu sisi wazazi na watoto wale tusipowaombea? Kumbuka kula amesema nisimtende Mungu dhambi kwa kutokuwaombea ninyi. Sasa nisipoomba nini kinatokea? Kiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya pili mstari wa 10 anasema, tena watu wote wa kizazi hicho nao wakakusanywa waende kwa baba zao. Na maana kizazi hicho kiliondoka, walitwaliwa wakaenda kwa Mungu. Anasema kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakujua hiyo kazi, hawakujua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kumbuka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 12:23 amesema nitawaombea, nitawafundisha na kuwapeleka katika njia njema iliyonyooka. Sasa hapa kizazi kile cha baba zao, kama ambavyo sisi kizazi chetu kitaondoka, watabaki hawa watoto ambao sisi tumewazaa sasa. Sasa sisi tumeondoka, nini kitakachotokea baada ya sisi kuondoka? Ulishawahi kujiuliza hilo swali kwamba baada yangu mimi watoto wangu watafanya nini? Baada yangu mimi watoto wangu watakuwa wapi? Sasa baada yetu sisi kuondoka, kinainuka kizazi kisichomjua Mungu, wala wasiojua matendo yake Mungu. Ina maana hofu ya Mungu haimo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kazi yako, ni kazi yangu kuhakikisha tunaomba na kuwaeleza matendo makuu ya Mungu, ili hata kesho na kesho kutwa hawataondoka kwenye mikono ya Mungu, watakuwa salama, kwa sababu watakuja kusikia vitu ambavyo sawasawa na kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, anasema yule aliposema na mimi roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hiyo kuna kitu kinaingia ambacho ni kinyume na Mungu kinachokuja kuwavuruga watoto wetu. Lakini sasa tukiwa tumewafundisha na kuwaweka kwenye njia na misingi iliyo mizuri ya kimungu, nini kinatokea? Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana 10, kitabu cha Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 27. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Neno la Mungu nasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayenipokonya katika mikono yangu. Anasema kondoo wanaijua sauti yangu, nami nawajua, na wala hakuna atakayenipokonya katika mikono yangu. Mstari wa 29 anasema Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mikono ya Baba yangu. Mimi na Baba tu umoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuwa tukiwafundisha katika njia iliyonyooka na kuwaeleza matendo makuu ya Mungu, hakuna sauti yoyote itakayowaingia ya kuwapotosha, kama ambavyo anasema kwenye kitabu cha Waamuzi 2:10, anasema kizazi kile kilipoondolewa kikainuka kizazi kisichomjua Mungu. Sasa tunatamani sasa sisi tusimame kwenye kusudi, tuombe kwa habari ya watoto wetu, isije kikainuka kizazi ambacho kitakuwa hakimjui Mungu badala yetu. Ni nini? Anasema kondoo wanaijua sauti yangu. Kitabu cha Ezekiel sura ya 2 anasema aliponiita akaniambia mwanadamu, akanisimamisha. Niliposimama akasema sauti ikaniingia. Kuna roho iliniingia ikanisimamisha. Iliponisimamisha nikaanza kumsikia yeye aliyesema na mimi. Sasa kama aliyeingia, sauti iliyomuingia ni sauti ya adui, atafuata mambo ya adui kwa sababu ndiyo sauti iliyomuingia. Lakini kwenye kitabu cha Yohana 10:27-30 anasema mimi ndimi mchungaji wa kondoo, na kondoo wanaijua sauti yangu, na wala hakuna atakaye wapokonya kwenye mikono yangu. Kwa hiyo na sisi tukiwa tunawaombea, tunaweka kwenye mikono ya Mungu, watoto wetu wataijua sauti ya Mungu, hawatafuatisha sauti yoyote ya huko nje. Hawataambiwa njoo tuende kujiuza wakaenda, hawataambiwa njoo tuende kwenye pombe wakaenda, hawataambiwa njoo tuende kuvuta bangi wakaenda, kwa sababu wanaijua sauti ya Baba. Hawatafuatisha hizo sauti nyingine ambazo zitawaingia kuwavuruga, kuwatoa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote, kwa sababu kuna masauti ambayo yanaweza kuwavuruga, ndio maana Mtume Paulo anatukumbusha na kutusisitiza zaidi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume 20:32 anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema, na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwachunga na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa, na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa. Anasema nawaweka kwenye mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo linaweza kuwachunga na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi kuwaweka kwenye mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambalo linaweza kuwachunga na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa. Na kitabu cha Nabii Isaya ametupa kabisa kazi kwenye kitabu cha Isaya 45:11 anasema tumuulize yeye na tumuagize kwa habari ya kazi ya mikono yake. Anasema aya, niagizeni, niulizeni kwa habari ya mambo yatakayokuja, kwa habari ya wana wangu, kwa habari ya kazi ya mikono yangu. Aya, niagizeni. Ni kazi yangu mimi na wewe mtumishi unayenisikiliza mpendwa. Mungu anatamani sana tumuulize na tumuagize na tumkabidhi. Kabidhishe watoto wako kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, wafundishe neno, na ukisha wafundisha ukawaombea, ukawatolea sadaka. Anasema haya ni agizo. Unataka Mungu afanye nini kwa habari ya watoto wako? Mwambie. Lakini kazi inaanzia kwako wewe kumwambia Mungu, natamani watoto hawa wawe hivi, kwa sababu ametupa nafasi sisi kuhakikisha tunamtengenezea kizazi kilicho bora. Na ndio maana kwenye kitabu cha Samueli sura ya kwanza 28, Ana alipompeleka mtoto wake madhabahuni Samueli, akatoa na zile sadaka. Ukisoma kwenye mstari wa 28 anasema huyu mtoto atakaa hapa na atamwabudu Mungu hapa, atamwabudu Mungu mahali hapa. Akamweka madhabahuni. Nini alichokuwa anamaanisha? Kwamba mwanangu hatokaa aondoke kwenye mikono ya Mungu, hataondoka kwenye madhabahu hii, hatoenda kwenye miungu mingine, hatoenda kutumikia miungu mingine, hatoenda kwenye mizimu ya mababu, ya mababa, ya nani, hiyo hatoenda. Atamwabudu Mungu hapa. Wapi? Hapa nilipomkabidhisha. Alimkabidhisha kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ambako alijua kwamba mahali hapa ndiko nilikokuja nikamlilia Mungu, na Mungu akajibu dua yangu, akanipa huyu mtoto, na kwa kuwa nilimpata hapa, na mimi namrudisha, na katika maisha yake yote atakayokuwa hai duniani atamwabudu Mungu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, nikukumbushe tu, hakikisha watoto wako unawaweka kwenye mikono ya Mungu, Unahakikisha unawaombea ili ambapo watoto wako hata kama haupo, watoto wako wanaweza kusimama kwenye mazingira mazuri ya kumpendeza Mungu. Tusiwe tu watu wa kukiri tu kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Tunaukiri sana wazazi huo mstari, tunaukiri kabisa. Sijasema ni mbaya na sio dhambi kwamba kuukiri huo mstari, lakini nataka nikwambie Mungu hana mahali pa kuanzia kumkumbusha mtoto wako wala kumfundisha kama wewe hakuna kitu ambacho umempandia huyo mtoto. Na ndio maana amesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata akiwa mzee. Kazi yako wewe kulea. Unapolea kuna vitu unapanda ndani mwa mtoto na Mungu anaanzia hapo. Kama unapanda vitu ambavyo si vya kimungu, ina maana Mungu hana mahali pa kuanzia kuhakikisha anafundisha huyo mtoto na kumuongoza katika njia iliyo njema. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha unamwombea mtoto na kumweka kwenye mikono ya Mungu. Faida ambazo tunazipata pale tunapokuwa tunaombea watoto. Faida wanazozipata watoto pale ambapo tunakuwa tukiwaombea. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya kwanza, maombi yanamtengenezea mtoto mwelekeo. Maombi unayokuwa ukimwombea mtoto wako ndiyo yanayomtengenezea mtoto kesho yake, ndiyo yanayotengeneza njia nzuri ya mtoto wako. Ndio maana hata Ana alisema kwenye ile Samueli wa kwanza 1:28 alisema atamwabudu Mungu hapa. Ina maana amenyosha mstari kwamba hutoenda kulia wala kushoto, wewe utakaa mahali hapa. Kwa hiyo maombi unayokuwa ukiomba yanamtengenezea mtoto njia iliyo salama. Kama usipomwombea, na maana ataenda njia mbaya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 49 kuanzia mstari wa kwanza utaona maneno pale anamwambia wewe ulikuwa mkuu, lakini kwa kuwa ulikosea, na maana wewe utakuwa mtumwa, watakutawala. Kwa nini alikosea? Ni maneno ambayo mzazi ameyazungumza, na maana ataenda vile vile sawa sana alichokizungumza. Kwa hiyo kile unachokuwa kikiomba kama mzazi ndicho kitakachosimama kwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana amesema kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 12:23, anasema mimi nitawaombea, nitawafundisha katika na kuwapeleka katika njia iliyo njema na iliyonyooka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakikisha mama, baba, mlezi yoyote unawaombea watoto wako ili waweze kupita katika hiyo njia iliyo nzuri. Faida ya pili, maombi yako ndiyo yatakayomsaidia mtoto wako kufanikiwa. Maombi ambayo unayomwombea mtoto wako ndiyo yatakayomsaidia mtoto wako kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Nyakati wa pili 26 mstari wa 3 anasema Uzia, kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6 anasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye alikuwa anaitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katikati ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia huyu Uzia alianza kutawala akiwa na miaka 16. Nimesema maombi ambayo unayokuwa ukiombea mtoto wako ndiyo yanamtengenezea mazingira ya kufanikiwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na maana yanamuondolea vikwazo na vizuizi kwenye njia zake. Wewe unakuwa ukitengeneza njia kwamba atapita hapa, atapita hapa, mtoto wangu hatokwama. Na maana hata vikwazo vitakapokuja kuinuka njiani, kuna maombi ambayo yanakuwa yamesimama yanayotoka kwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mzazi au mlezi, wewe ndio unayetengeneza chachu kubwa kwa watoto wako ili watoto wako waweze kumpenda Mungu na wamwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipomwombea mtoto wako, jua kwamba hivi vitu haviwezi kuwa kwake, kwa sababu hana maani, hana dira, hana ramani. Maombi, naweza nikasema maombi tunayoombea watoto ni sawasawa na dira au ramani inayowasaidia watoto wetu kwamba watapita hapa, watafanikiwa hivi, watanyooka.
hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kuombe mtu wa Mungu, hakikisha unakuwa unaomba kwa habari ya watoto wako ili watoto wako wapate kufanikiwa haraka na maisha yao yaweze kunyooka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna maombi ambayo unaweza ukawa, yani unajua kwamba haya maombi mimi kama mzazi na mlezi ni lazima kila siku nihakikishe naombea watoto wangu. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, sisi kama wazazi ndo tunatakiwa sisi kuomba toba, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kwamba tunazima tuombe kwa habari ya watoto wetu. Sasa tusipowaombea, tushajua kwamba tusipoomba ni dhambi. Kwa hiyo lazima wazazi kila siku omba toba mahali ambapo umeishi maisha ya kutokuombea watoto wetu, au hata kama unaomba auombi kwa kumaanisha, yani unaomba tu kwa sababu tu ni maombi ya familia, lakini una maombi yale ya mzigo na kina kwamba labda nina siku yangu ambayo napanga kwamba leo ni siku ya kuombea watoto, leo natoa sadaka kwa habari ya watoto wangu kama Ayubu alivyokuwa akifanya. Kwa hiyo kuanzia sasa unapokuwa ukiomba, omba toba na uanze sasa, usisubiri kesho, anza sasa. Ombi jambo jingine, ombea watoto wako neema ya wokovu. Uwepo usiwepo, watoto wako wasiende jehanamu. Watoto wako wamkiri Kristo, waishi maisha ya kiungu hapa duniani. Kwa hiyo ndio faida kubwa hiyo ya kuomba, unawaombea watoto wako neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Waombee neema ya wokovu, maana tunasema tumeambiwa kwamba tunaokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Mtu yote asije akajisifu. Ombi jingine ambalo ni muhimu sana kuhakikisha unaombea watoto wako, watenge watoto wako na matendo ya mwili. Utayakuta kwenye kitabu cha Mithali 16 mpaka 19. Kuna vitabia vingi watoto wetu wanavyo. Hapo ndipo kuna vitu vya kuomba kwa habari ya kuombea watoto. Sasa hakikisha unawaombea hivyo vitu, tabia hizo ziko hapo, vitu wanavyovichukia Mungu. Hakikisha unawaombea kwa majina yao, unataja majina ukiondoa hivyo vitu ambavyo vinasomwa hapo kwenye kitabu cha Mithali 6:16 mpaka 19. Ombi jingine la kuombea watoto, watenge watoto wako na roho iliyowaingia ikaharibu tabia njema. Amesema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kila neno linalozungumzwa linakuwa lina roho nyuma yake. Huenda kuna vitu ambavyo walivisikia vikaingia ndani mwao vikawaharibu, vikaharibu tabia njema, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ezekieli 2 na mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema na ile roho iliyoniingia ikanisimamisha. Kwa hiyo ile roho ikiingia inaharibu tabia njema ya watoto wako. Bwana asifiwe sana. Ombi jingine, waombee watoto wako, watenge na maroho ya Yezebel na mambo ya kikahaba, watenge na mambo hayo ya uzinzi na nini, watenge hivyo vitu ambavyo unajua kwamba vinaweza kuwazuia watoto wako kusimama katika njia za Mungu. Jambo jingine, watoto wako, tumesema huku kwamba kuna faida watoto wako ukiwa unawaombea, kuna faida ya kuwaombea watoto kwamba wanafanikiwa haraka. Muombee mtoto wako au watoto wako neema na upendeleo wa kiungu. Neema na upendeleo wa kiungu. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kwenye ile kitabu ambacho tumesoma cha Mambo ya Nyakati wa pili 26, huyu alianza kutawala akiwa na miaka 16. Kwa nini alitawala na miaka 16? Mzazi alikuwa anaomba, ile neema na upendeleo wa kiungu ukawa juu yake, akaweza kutawala akiwa na umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine unatakiwa kuwaombea, pangua roho zinazowafuatilia kutoka kwenye madhabahu za ukoo. Unakuta roho iliyokuwa kwa babu inafuatilia mtoto. Kwa hiyo sasa ile inakuwa kama kizuizi. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 57:14 anasema tutieni, tutieni, kiondoeni kinachokizuiacho, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo zile roho zinazotokana na madhabahu na mamiungu ya ukoo mahali tulikozaliwa, labda roho tabia alikuwa nayo babu, unakuta babu alizaa nje ya ndoa, unakuta mama alizaa kabla hajaolewa. Vile vitu vinafuatilia watoto wetu sasa, au kwenye hii familia wanakufa kwa magonjwa fulani. Hivyo ni vikwazo vya kuzuia watoto wetu wasije wakaifikia ile hatima njema. Kwa hiyo omba ukipangua hizo roho sasa zinazotokana kwenye madhabahu za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Waondolee kila vinavyozuia kwenye hatima zao.
Kuielekea hatima za watoto wetu kwenye masomo yao, kwenye ndoa, kwenye kazi. Tunakuta kwenye familia zetu tuna mabinti wamefikia umri wa kuolewa, tuna vijana wamefikia umri wa kuoa, lakini kwa sababu kuna vizuizi vinawazuia kufikia kwenye lile kusudi. Sasa hivyo ndivyo vitu kama mzazi, hata kama mtoto wako ananyonya, yamkini ndo kwanza mtoto wa kwanza bado wewe ni mjamzito, usiseme nitakapojifungua ndo nitaomba. Omba sasa kwa ajili ya kuviondoa hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ombi jingine, watenge watoto wako na marafiki wabaya. Watenge. Anasema tokeni katikati yao mkatengwe nao. Tokeni katikati yao mkatengwe nao, sawa na kitabu cha Wakorinto wa pili 6:17. Watenge watoto wako na marafiki wabaya ambao wanaweza kuwavuruga watoto wako, ukajikuta watoto wako wanakuwa na tabia mbaya au ile tabia njema inaondoka kwao, wanaanza kuwa na tabia za ajabu. Ombi jingine, kila siku hakikisha unaomba, unaondoa kila kilichosimama kwa watoto wako kama ukuta au kizuizi au mlima. Tunajua kuna watoto wetu tayari wengine wameshaingia kwenye ulevi, wengine wana viburi, wengine ni wavivu, wengine ni wachafu, wengine ni wazinzi. Hicho kimesimama kama mlima kwa sababu mzazi ukikisikia au ukikiona kwa mtoto wako unajisikia vibaya. Kwa hiyo kiombe kiangushwe na kuondolewa kwa mtoto wako, sawasawa na Zakaria 4:6 mpaka mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Ombi jingine, waombee watoto wako, kataa watoto wako kukwamishwa na adui. Waombee watoto wako wasikwamishwe na adui kwa njia yoyote. Waombee watoto wako wasikwamishwe na adui kwa njia yoyote kwenye maisha yao. Kumbuka haya maombi unayoomba ni hazina na ni akiba. Kesho naweza usiwepo, lakini mtoto wako atakuwepo. Ndio maana Yesu alisema siwaombei uwatoe duniani, lakini uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo na sisi hakikisha unaombea watoto wako wasikwamishwe kwa njia yoyote katika njia zao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ombi jingine, ondoa upinzani kwenye hatua zao, kwenye masomo, kwenye ndoa, kwenye afya. Ondoa upinzani wa kila namna kwenye hatua zao. Bwana asifiwe sana. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hiyo omba Mungu aondoe upinzani kwenye hatua za watoto wako, kwenye masomo, ndoa na kwenye afya zao, kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, waweze kufanikiwa, waweze kwenda vizuri. Jambo jingine, uwe mtu wa kutamkia watoto wako yaliyo mema. Wewe ndio nabii wa kwanza wa watoto wako. Watamkie watoto wako mambo mema. Tabiria watoto wako, unataka watoto wako waweje? Nini kiko ndani ya watoto wako? Na nini unatamani kuona nini kwa watoto wako? Kwa hiyo wewe ndio nabii wa kwanza. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 6 anasema kamba zangu zimeniangukia mahali pazuri, nami nimepata urithi mzuri. Kwa hiyo wapate urithi mzuri wa kuwatamkia hivyo vitu vizuri ni wewe mzazi na mlezi au watoto wako. Bwana asifiwe. Jambo jingine, tangaza uzima kwa watoto wako. Tangaza uzima kwa watoto wako. Sema watoto wangu hawatakuwa makafara kwenye madhabahu za shetani. Tunaona kila siku, tunasikia vijana wetu wanakuwa wamesoma, wamefikia mahali fulani, unajikuta mara wamekufa ghafla, unasikia sijui alikuwa anaenda wapi amepata ajali, unasikia sijui ameoa ndo wanaenda honeymoon wamepata ajali wamekufa. Sio kusudi la Mungu hilo, hilo ni kusudi la shetani. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Zaburi 106, utasoma hapo Zaburi 106 mstari wa 36 mpaka 39, watoto wetu hawatakuwa sadaka kwenye madhabahu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ombi jingine, kataa watoto wako kubadilishiwa majina. Wasibadilishiwe majina. Tunaona watoto wetu, badala mtoto wetu unasikia watoto wanaitwa makahaba, wanaitwa machangu doa, wanaitwa wezi, wanaitwa vibaka. Kataa kwamba tumbo langu halikuzaa vibaka, wala viuno vyangu havikutoa jambazi, havikutoa mwizi, havikutoa mlevi, havikutoa shoga, havikutoa msagaji. Wewe ndio mtu wa kuvikataa hivyo vitu ili watoto wetu waweze kuenda katika njia iliyonyooka. Na mpendwa mtazamaji wangu, nikusihi sana mzazi na mlezi, hakikisha unakuwa mtu wa kuomba kwa habari ya watoto wako. Tusipowaombea watoto wetu tunakuwa tunatenda dhambi kama dhambi nyingine. Tuhakikishe tumesimama katika njia ya Mungu na kuwalea watoto wetu katika njia iliyonyooka, na kama Mtume Paulo alivyotukumbusha akasema, ninaweka kwenye mikono ya Mungu na kwa neno la neema ambayo inaweza kuwachunga na kuwapa urithi pamoja na waliotakaswa. Na tuwaweke kwenye hiyo mikono ya Mungu ili hata tutakapoondoka sisi tujue tumeacha kizazi ambacho kinaweza kusema.
Ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yako. Asante.